Eneo zima la Afrika Mashariki, bara la Afrika na ulimwengu kwa ujumla unaomboleza kifo cha rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Rais Mkapa amefariki usiku wa kuamkia leo na viongozi mbalimbali akiwemo Rais Uhuru Kenyatta miongoni mwa wale ambao wametuma risala za rambirambi kwa serikali, watu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha Rais Mkapa. Tusikie Leila Mohamed na taarifa inayohusu mchango wa rais huyo katika masuala ya amani katika kanda zima na bara la Afrika.
Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki.
Ndivyo Tanzania na ulimwengu kwa jumla ulipata taarifa kuhusu kifo cha aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Katika rambirambi zake, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alimtaja Rais Mkapa kama kiongozi aliyekuwa na maono ya kuunganisha Afrika Mashariki kwa manufaa ya maendeleo na kuboresha hali ya maisha ya raia wa mataifa husika.
Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili.
Rais Kenyatta ametangaza siku tatu za kumwomboleza Rais Mkapa, ambapo pia bendera zitapeperushwa nusu mlingoti nchini Kenya.
Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena,
Aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki naye amemwomboleza marehemu kama kiongozi tajika aliyejitolea kufanya mikutano kuhimiza amani barani Afrika. Kwenye risala yake, kinara wa ODM Raila Odinga amemtaja Mkapa kama kiongozi halisi wa Kiafrika aliyepanua utando wa uzalendo wake nje ya mipaka ya nchi yake kuzaliwa. Hapa nchini Kenya, Mkapa atakumbukwa zaidi katika mchango wake katika kuleta mwafaka kuzima machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Alikuwa kwenye ujumbe wa kamati maalum ulioongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa marehemu Kofi Annan kuleta mwafaka kati ya Mwai Kibaki na Raila Odinga baada ya machafuko ya baada ya uchaguzi.
Because it is not just a question of reconciliation, it's also a question of justice.
Benjamin William Mkapa alizaliwa mwaka wa 38 katika eneo la Ndanda huko Masasi, Tanzania bara, wakati huo ikifahamika kama Tanganyika. Aliwahi kuhudumu kama balozi wa Tanzania nchini Canada na Marekani. Vilevile aliwahi kuhudumu kama waziri katika serikali aliyekuwa rais wa pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Kitabu alichozindua mwaka jana chenye anwani My Life My Purpose, A Tanzanian President Remembers kinatoa taswira kamili ya namna alivyodhamini amani nchini mwake na katika mataifa jirani.
na tuendelee kumwombea mzee wetu.
Rais Magufuli ametangaza siku 7 za kumwomboleza kiongozi huyo, ambapo pia bendera ya Tanzania itapepea nusu mlingoti. Leila Mohamed, NTV.